Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni kuhusiana na couple mpya kabisa hapa town. Nazungumzia couple ya JUX na mpenzi wake ambaye anafahamika mpenzi mpya kabisa wa JUX kutoka pande za Nigeria, anafahamika kwa jina la PRISCY. Huyu PRISCY bwana ni mdada ambaye sasa hivi yuko katika mahusiano na JUX. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetrend usiku wa kuamkia jana mpaka leo hii ni interview ambayo ameifanya JUX ambayo ameifanya sorry, hii ameifanya BILLNAS. Tunafahamu kwamba BILLNAS bwana ni moja kati ya washikaji wa karibu kabisa wa JUX, lakini pia tunafahamu kwamba katika swala la relationship wasanii ambao wapo katika mahusiano au wameoa, BILLNAS ni mmoja wapo. BILLNAS bwana ameoana na Nandy na wamedumu katika ndoa sasa hivi ni kama mwaka wa pili au wa tatu au wa nne kama sikosei, na wanaonekana kwamba wanazidi kuwa na furaha na maisha yao yanaenda poa kabisa. Sasa akiwa kama rafiki wa JUX, BILLNAS ameulizwa swali kwamba je, ameona couple ya JUX sasa hivi na mpenzi wake mpya kabisa kutoka Nigeria PRISCY, ambapo BILLNAS bwana amesema kwamba of course ameiona na ameona, anawatakia kila laheri, na pia vile vile ameona kwamba ni jambo zuri sana ambalo linaendelea sasa hivi. JUX ana trend mitandaoni, na sio tu kwamba ana trend Tanzania, hapana, ni kwamba JUX ana trend mpaka katika blogs za Kinigeria, which means kwamba JUX bwana sasa hivi anazidi kufanya vizuri kwenye upande wa popularity, celebrity status, ambacho ni kitu ambacho anaweza kukitransform pia hata katika upande wa career yake ya muziki ikaslide kiulaini zaidi, iwapo tu kwa vile tumemwona akiwa yuko katika relationship na mdada huyu wa Kinigeria. Lakini pia BILLNAS amemsihi JUX bwana, hakuna haja tena ya kuona wasiwasi kusubiri subiri, kama amepata mwanamke ambaye anaona kwamba anamfaa na anampenda, ni jambo la heri kwake yeye kufunga ndoa. Hiyo pia ni ujumbe wa BILLNAS kwenda kwa JUX, amemshauri kwamba afunge ndoa. Na hapa kuna page kibao zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page ameandika kwamba natamani JUX aingie kwenye ndoa na PRISCY. Hayo ni maneno ya BILLNAS, wakiwa wameeleza hapa chini kwamba rafiki wa karibu kabisa wa mwanamuziki Juma JUX BILLNAS amefunguka kuwa anamuona JUX yupo kwenye mahusiano yenye furaha sana na anapenda kuona JUX akiwa ameingia kwenye ndoa na mwanamke wake huyo wa Kinigeria PRISCY. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba BILLNAS ukiachana swala hilo, pia amezungumzia mambo mengine mengi sana ambayo yamekuwa yakitrendi huko mitandaoni. Kwa mfano amezungumza kuhusiana na issue ya TID, amezungumza pia BILLNAS kuhusiana na issue ya uandishi wake wa nyimbo. Umeona bwana, tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana BILLNAS bwana katika ngoma ambazo ameziachia hivi karibuni bwana, ni kwamba zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu kwamba what is going on bwana, BILLNAS ni siri gani ambayo anaitumia katika swala zima la uandishi. Kwa hiyo BILLNAS amezungumza vitu vingi sana ukiachana na issue ya kumshauri JUX afunge ndoa na mrembo huyu, kwa sababu of course tukimtazama tu huyu mrembo bwana, inaonyesha kabisa kwamba ni wazi binti amefall in love deep na JUX. Yani huyu binti anaonekana anampenda JUX kupitiliza. Kwa hiyo BILLNAS amemshauri hivyo JUX afunge ndoa. Sasa ngoja tucheki maoni ya wadau kuhusiana na issue ya BILLNAS kumshauri JUX aoe. Kuna mtu hapa anaitwa Msela Wi-Fi ameandika kwamba bwana, ndoa za JUX ni kama chaki na ubao. Kwa mtu amesema kwamba alichozungumza BILLNAS ni pointi. JUX ni kijana wa Kiislamu, ni vyema akaoa kipindi ambacho sasa hivi amejipata na nguvu anazo. Kuna mtu anasema kwamba huyu Haya bwana. So kuna comment nyingine hapa nimeshindwa kuisoma kwa sababu haina maadili. So tukirudi kwenye pointi zingine ni kwamba BILLNAS tunafahamu kabisa kwamba katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, BILLNAS awali kabisa alikuwa ameshikwa mkono na TID. Yani TID ndo mtu ambaye alikuwa kama mentor wa BILLNAS. Namaanisha kwamba TID ndo mtu ambaye amemtambulisha BILLNAS, ndo mtu ambaye amempa guidelines, yani ndo mtu ambaye amemuelekeza jinsi ya kuwa msanii. Na hata ngoma ya kwanza kabisa ambayo ilienda mainstream kutoka kwa BILLNAS bwana ilikuwa ni ngoma ambayo aliifanya na TID. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba BILLNAS bwana ana TID ana mchango mkubwa sana katika maisha ya BILLNAS. Na Baba Levo mwenyewe pia amemshikilia BILLNAS akawa wakati anafanyiwa interview, Baba Levo akawa anamshauri BILLNAS kwamba bwana ajitahidi awe anamkumbuka TID kwenye swala la maokoto, kwamba BILLNAS anapopata pesa bwana awe anamkumbuka TID. Lakini yeye mwenyewe BILLNAS ameweka wazi kwamba of course TID ni kama father figure katika mziki wake, na ame acknowledge kwamba bila ya TID huenda BILLNAS asingekuwepo hapo sasa hivi alipo. Umeona bwana. Kwa hiyo BILLNAS bwana amejibu kuhusiana na kauli ya TID kuhusiana na kumtambulisha kwenye kiwanda cha burudani ya mziki. Na ni kweli TID alishawahi kuclaim kwamba yeye ndiye aliyemtambulisha BILLNAS kwenye kiwanda cha mziki, na BILLNAS amejibu kuhusiana na hizo Hayo maneno ambayo ameyazungumza TID, Billnass wala hajakwepa, ameweka wazi kwamba ni kweli kabisa kwamba TID mnyama ndiye aliyemtambulisha yeye kwenye mziki. Lakini pia mafanikio ambayo ameyapata Billnass kupitia biashara, mahusiano ambayo yuko nayo na mziki anaofanya, ameelezea kwamba vyote hivyo vimetokana tu na ile backup ambayo alipewa na TID pale mwanzoni. Umeona bwana? So ni jambo la heri kabisa Billnass ameadmit, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wakisaidiwaga uwaga wanakuja kukubali kwamba bwana mimi fulani alinisaidia. Ni wachache sana. Wengi wao uwaga wanajikausha, wanajifanya kwamba wamefika pale kwa jitihada zao. Okay. Kitu kingine ambacho ameulizwa Billnass ni kwenye suala la uandishi, kama alivyosema hapo awali kwamba mashairi ya Billnass yanazidi kuonekana yanazidi kuwa bora kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo kwa mujibu wa Billnass mwenyewe amewapa shout out watu ambao uwaga akikutana nao studio wakati anaenda kurekodi na kutengeneza ngoma, uwaga wana share idea katika swala zima la uandishi na kufanya ngoma zake sasa hivi zimekuwa bora zaidi, ambapo ameweka wazi kwamba Diamond anachangiaga mashairi kwenye kolabo ambazo uwaga anazifanya. Kwa mfano kuna kolabo ambayo Billnass amefanya na Mbosso, Diamond amechangia mashairi. Lakini pia vile vile wakaelezea hapa kiundani na kwa urefu zaidi, wameandika kwamba mwanamuziki Billnass amefunguka kuwa nyimbo zake nyingi ambazo ameziachia mwaka huu ameziandika mwenyewe, hakuziandika yeye mwenyewe. Hapo kuna muda huwa anapata mawazo kutoka kwa wasanii wenzake kama vile G-Boy, Bando, Whozu na Jinako. Lakini pia ameweka wazi kwamba collab ambayo alifanya na Mbosso, Diamond alichangia sana kwenye upande wa mashairi. Akikazia hilo, Billnass ameelezea wazi jinsi gani ambavyo kolabo zake baadhi kama hiyo aliyofanya na Mbosso, of course Diamond alichangia mashairi. Lakini pia amemtaja producer kama vile S2kizzy na T-Touch, pia ni watu ambao waga akirekodi, hata kama amerekodi na producer mwingine lazima akawasikilizishe kazi zake kwa maproducer hao S2kizzy pamoja na T-Touch ili waweze kumpa mchango au kumuelekeza zaidi kwamba nini ambacho aboreshe na nini apunguze katika ngoma ambazo anazozitoa. Ametoa mfano ngoma yake ya Kinamba Namba, moja kati ya ngoma ambazo amezitoa hii ambayo imetoka hivi karibuni, ambayo na yenyewe nayo huwezi amini inafanya poa sana. Ameeleza kwamba sio tu kwamba ni peke yake S2kizzy, naye pia amempa mchango mkubwa sana katika swala la idea ya kutoa ngoma hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Billnass amezungumza vitu vingi sana, nimejitahidi kusummarize ili uweze kufahamu, kupata mwanga wa vitu ambavyo Billnass amezungumza, kuanzia kwenye upande wa nyimbo zake kuja kwenye upande wa TID kumpa shout out kwamba amempa support tokea anaingia katika mziki, lakini pia vile vile kuhusiana na ushauri wake kwenye ndoa, kwenye swala la ndoa kati ya JUX na mrembo wake ambaye anaitwa PRISCY kutoka Nigeria. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.